Tuna habari njema Azam FC, kwa maana kwamba kila mtu anajua hapa karibuni tulikuwa, wakati Mheshimiwa Rais amesema ligi zirudi, tulikuwa kwenye wakati mgumu sana. Tulikuwa tunakosa wachezaji wetu muhimu, tunakosa walimu wetu, lakini sasa ni kwamba mwalimu wetu mkuu Aristica Cioaba anatarajia kufika baada ya kuwa harakati za kumsaidia kuvuka zimefanikiwa, na nchi yao bado haijafungua mipaka, lakini wawakilishi wetu wa kule Romania wamepambana kwa hali na mali kuhakikisha kwamba anapata kibali cha kuvuka mpaka na kusogea nchi ya jirani ambayo mipaka yao kidogo wamefungua na ndege zinaingia. Kwa hiyo mwalimu atatoka Romania na kwenda Ujerumani tarehe 31, atapanda ndege pale mjini Frankfurt kuja kuungana na timu kwa ajili ya mazoezi kujiandaa na ligi. Kwa hiyo hizo ni jitihada ambazo zimefanyika na kuhakikisha kwamba tunakuwa na benchi letu la ufundi lilokamilika ili tuweze kutoa ushindani wa kweli kwenye ligi. Lakini pia wachezaji wetu ambao walikuwa wanakosekana wengine, kuna wachezaji kutoka Zimbabwe na kwenye kuna hali njema kidogo kwa sababu imetangazwa kule kwamba tarehe 1 lockdown itafunguliwa na nchi yao itafunguliwa mipaka na kuruhusu ndege za kutoka nchi mbalimbali kuingia na kutoka. Kwa hiyo na kwenyewe tuna wachezaji watatu, tunahangaika kuhakikisha kwamba tunapata tiketi kwa ndege ya kwanza kabisa ambayo itakuwa inatoka kule kuja hapa ili iweze kuchukua wachezaji wetu watatu wako kule. Tuna mshambuliaji Donald Ngoma, tuna kiungo mshambuliaji Neva Tigere, pia tuna beki Bruce Kangwa. Hawa wote ni wachezaji muhimu kwenye kikosi chetu kama walivyo wachezaji wengine. Kwa hiyo wao na wenyewe watapata usafiri kule, kama watapata tarehe 1 hiyo itakuwa jambo la heri kwetu, lakini tunahangaika kupata ndege ya kwanza inavyowezekana ili waungane tuweze kuwa na kikosi kikubwa ambacho kitajiandaa kurudi na ligi itakaporejea.